Nakumbuka pale tulipoonana, ilikuwa mara kwanza kukutana, nikaona sio mbaya mimi nawe kufahamiana, namba za simu tukabadilishana na majina tukafahamiana. Oh, na safari.
Wakati mwingine maisha hutufundisha kwa njia ya ajabu. Unapopenda sana, ukajitoa sana, ndipo unapotobolewa moyo wako zaidi. Hii ni simulizi ya kweli ya msichana mmoja aliamini mapenzi kuliko akili yake, mpaka alipopokea simu ambayo ilibadilisha maisha yake yote. Karibu katika simulizi ya leo, tunaita Simu ya Mwisho. Mimi msimulizi wako Omari Msonde.
Bure, laini ya Airtel bure, laini ya Halotel bure, laini ya Vodacom bure, unasajiliwa bure. Pia kwa hiyo aliyopoteza namba yake, kuna utaratibu wa kurejesha namba katika.
Doreen alikuwa msichana wa kawaida, miaka 26, anaishi Temeke. Mchana anasoma chuo, usiku anauza vipodozi kupitia Instagram. Hakuwa tajiri, lakini alikuwa na ndoto ya kuwa siku moja tajiri. Na alijua kupenda, alijua kupenda sana, kwani alikuwa anaogopa kutenda. Alikutana na Jamari kwenye foreni ya bodaboda, mvulana wa makamu na wa kawaida sana, dereva wa bodaboda, lakini mwenye maneno matamu na uso wa huruma. Jina lake ni Jamar. Walizoeana, wakaanza kuonana, kisha wakawa wapenzi. Jamal hakuwa na mengi, lakini alikuwa na maneno tu. Na Doreen alimwamini, alimpenda, akampa pesa za biashara, alimlipia na deni la bodaboda, alimnunulia mpaka simu mpya. Alimpenda zaidi ya akili. Lakini Jamari alikuwa na siri, siri kubwa. Kila alipozungumziwa kuhusu familia, maisha yake ya zamani na ndugu zake, alikuwa anakwepa mita 1000 kutoka kwake. Maisha yangu ya zamani hayana maana baby, tuangalie mbele sisi wawili. Na Doreen kwa sababu ya mapenzi akaamini. Mpaka usiku mmoja tarehe 17 Juni saa 5 usiku, simu ikaita ya Doreen. Namba haijulikani. Alipokea sauti ya mwanamke ikisema, samahani dada, unamjua mtu anaitwa Jamal Bakar? Doreen akasema, ndiyo, ni mpenzi wangu, kuna shida? Kimya. Kisha mwanamke yule akasema, pole sana, huyo mtu ni mume wangu, baba wa watoto wangu wawili, na sasa yupo mahabusu, amekamatwa na kesi ya utapeli. Alikuwa anawadanganya wanawake kama wewe. Simu ilianguka. Doreen alipoteza nguvu, hakuamini, hakuweza kulia, hakuweza kusema. Kesho yake Doreen alijaribu kumpigia Jamar, lakini simu haikupatikana. Alienda mpaka kituo cha polisi. Ndiyo kweli Jamali alikuwepo pale. Uso wake Jamari kweli ulikuwa umedhoofika kwa sababu ya aibu alikuwa nayo. Haukuwa yule tena aliyemwita Doreen baby baby kila siku. Alimtazama tu bila kusema kitu. Hakujitetea wala hakuomba msamaha kwa Doreen. Doreen alilia sana, lakini machozi hayakumsaidia. Akajifunza kuwa si kila anayesema anakupenda anakupenda kweli. Wengine wanakupenda kwa faida. Lakini pia alijifunza nguvu ya kusimama. Leo hii Doreen ni mshauri wa mahusiano, anaandika vitabu, anafundisha wanawake kuhusu thamani yao. Kila siku Doreen hujiambia, simu ile ya mwisho ndiyo iliyoamsha akili yangu. Na leo anawasaidia wengine wasianguke kwenye shimo lile lile aliyoanguka yeye. Na wewe msikilizaji, umewahi kupokea simu iliyobadilisha maisha yako? Je, umewahi kupenda kiasi cha kusahau kujipenda? Ni mimi msimulizi wako naitwa Omari Msonde.
Comment, like, subscribe, follow and share. Bye bye.
Mapenzi yananiumiza, kilio, kilio, yananiumiza, usiku silali, silali, mapenzi yananiumiza, kilio, mapenzi yananiumiza, usiku silali. Attention kwako imepotea, bora nijitafutie zangu hela, maana muda mwingi nimepoteza kwako wewe. Alinifunza mama nisitamani mapenzi tena, inauma sana unapopenda upendwi. Limeanzaga na penzi barafu, ugomvi kila siku, maumivu, nakosa amani nyumbani, natamani kuhama. Mapenzi yananiumiza, kilio, kilio, yananiumiza, usiku silali, silali, mapenzi yananiumiza, kilio, mapenzi yananiumiza, usiku silali, mapenzi yananiumiza, kilio, kilio, yananiumiza, usiku silali, silali, mapenzi